Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusi tu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam.
报告大佐。
Okay, basi tulikoishia ndiko tunakoendelea. Wakati huo sasa, mzee mzima kamanda wa Kijapani anapata taarifa kwamba sijaona kitu huko, hatujaona kitu mheshimiwa.
报告大佐。
Kila kona naambua hajaona kitu, akijaonekana kitu chochote ambacho yeye anakizania au anakifikiria kitaonekana. Mzee mzima anamfuata kusu ye au ahwa, maana ndo ameshahisi tayari.
报告大佐，发现密室。
Sasa huku ndo alipata taarifa kama mheshimiwa, huku kuna ishara nini tena? Ala, kaona kitu gani? Askari wa Kijapani akaambia mwalimu,
师傅，我跟您习武那么多年，
akaambia unaweza niruhusu kufanya kile chochote katika maeneo haya endapo nikiona kile ambacho nakihitaji?
密室，密室，
Akaambia haina shida, fanya kile ambacho unahitaji na kuruhusu fanya. Ala, mwalimu wa master na kamanda wa Kijapani, general wa Kijapani alifurahi.
师傅，
Mwisho akaenda kuchunguza kuangalia kimeonekana kitu gani. Ala, oho, ni mlango mmoja wa siri unasemekana upo katika maeneo haya. Watu fire, unavunjwa mlango babla kihivyo tu. Ala, za kushatu kibo. Yaani hiyo ni kuvunja mlango, ingia ndani. Master anachungulia hii. Master anachungulia, anajua kabisa hapa imeshabuma. Kweli wanachokitafuta kipo huku. Kitu kikubwa ambacho anachokitafuta ni boksi. Inasemekana ni boksi ya siri. Kumbe yule jamaa aliona chumba cha siri, akawa anajua kwamba labda inawezekana huku kutakuwa na vitu ambavyo vimefichwa. Hatimaye kamanda akaingia ndani, hakuna kitu alichokiona. Master akapata nafasi ya kutaka kuongea, akahema, lakini alishindwa kuongea chochote. General akatoka nje kwa hasira. Master naye akatoka nje, babake na ahwa. Watu wanajiweka target, kama kitanuka kinuke muda wote. Watu wako sawa muda wote. Wako tayari kukinukisha katika sehemu hii. Wakati kumbuka kwamba Master naye ashaweka sawa kabisa wanafunzi wake wawe timamu wakati wote katika swala la kupambana. Haya, sasa mzee mzima anamuita Reza.
您就交代了吧，这事儿不都明白？
Haya mheshimiwa, unawezaje kufanya mambo ya Kaambia wewe unazungumzia swala gani?
田馆长，
Mheshimiwa
别揣着明，
kwani unafanya mambo ya kijinga?
是该搜的，
Akawa sikuelewi unamaanisha nini?
你们要找的金盒，
Hivi mnazungumzia kuhusu box? Mmeliona hilo box mnalohitaji nyinyi?
是吧？
Kaambia
长村大佐要不是在乎这师徒之情，
Jamaa akamwambia kabisa, unapoleta upuuzi na ujinga na uzembe uliokuwa nao utauawa. Hasira master akampiga. Ongea ongea maneno ya kipuuzi hapa.
没你说话的份儿。
Akamwambia tena uchunge adabu na mdomo wako. Ujue unaongea na nani. Akamgeukia master ama general.
如果把一个人的忍让软弱的话，
Akamwambia nadhani kwamba kila kitu kiko sawa, hujakiona kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
如果那样，那就连
Kwa hiyo hatuhitaji jambo lingine, zeni tunahitaji amani katika maeneo haya. Akamwambia unamaanisha nini?
您就跟我们配合一下，把人交出来吧。
Akaambia mimi sihitaji amani kwa sasa, inaonekana umenigeuka. Sasa akaangalia juu. Majeshi kila kona, watu wako tayari kupambana.
不多了。师傅，
Akaambia mwalimu,
什么差不多了？
akaambia unajua kitu kimoja.
他们差
Jamaa akasema unazungumzia kitu gani hiko?
找到一个安全的地，
Wakati ulichokifuata umekikosa. Wewe kitu gani unachotaka kuzungumzia tena? Upande wa pili, binti, msafara mmoja mkubwa kinyama nyama unaelekea katika sehemu, sijui unasafirishwa nini. Kumbe ndani humo waza jamani, joto sana jamani.
哎呀，不行了，不行了，啊，憋死小爷了！
Wewe wewe huoni kama kuna joto ndani huko?
你给我下去！
Acha bado hatujafika eti. Safari ndefu kinyama nyama. Wanaelekea wapi? Twende sambamba.
师傅，
Sasa General akamwita Shivo.
要斗，家里
Akama mambo mengi sana nimeona kwamba nimeshaona tayari umenigeuka.
那发
Na inasemekana box utakuwa nayo wewe.
作为一名帝国
Kwa hiyo mimi siwezi kukubaliana na ujinga kama huu.
如山，
Na haki ya kupambania kile ambacho mimi nakitafuta.
我的职责。
Hata uaminifu naona kwamba huna, huhitaji tena uaminifu na mimi. General anagomba kinyama kwa sababu kashapatiwa siri fulani kwamba Ahu alionekana kwenye gemu ambayo ilikuwa imepita muda sio mwingi. Episode ya nyuma tu, gemu ya kumuokoa mzee mzima anamuita Kimenja. Watu wakaweka mtukati, kajua kimenuka babla. La, sasa General mwenyewe akasema hapana. Acha kwanza. Oh, General ana wazo gani? Ana lengo gani? Lengo kuangamiza kichuo ama vipi? Twende sambamba. Aha, Master yuko tayari kufa kwa upuuzi ambao kwa sasa unaendelea. General alimwangalia kinyama nyama. Da. Oho. Anamtamani. Ashajua kabisa huyu ni adui yangu na huyu anahusika katika mission zote ambazo zimefeli siku za nyuma. Akaamua kuondoka namna hii. Ala. Ihe. Eleza kaongozana naye sambamba zaidi na Shubaje. Nyuma kwa nyuma. Da, Master aliwaangalia kinyama, yuko tayari kwa lolote lile. Amesha hapa. Muda sio mwingi amesha hapa na wao wanakuja. Yaani yeye yuko tayari kwa ajili ya kufa, kwa ajili ya chochote kile kijitokeze. Yeye yuko tayari. Wanafunzi wote wameshapewa maneno ya kijasiri tayari, wamelizika kwa lile ambalo litakuja kutokea. Lakini General kufika hivi mbele akasimama kwanza. Waza nini tena? Oh. Akaguta tushambulia. Haya sasa kumekucha. Oho. Sasa Shubaje, twende shambulia. Aha. Pakawaka babla ndani ya nyumba. Miso ni shida. Fire. Aha. Masa anapiga mtu babla. Ehe. Asante. Tenda sawa. Hello. Asante. Sasa jamaa kaja na palu. Master, kamatia. Mzigo umeingia. Pele umepata mkunaji babla. Twende sawa. Asante watatu watatu. Haya sasa. Da, lakini wa China wanafunzi walipigika kinyama. Sababu walikuwa Japan tayari walikuwa ni wengi ambao wengine wameshaweka vikosi juu kwa juu. Walikuwa wa China wengi hawakuwa na bahati. Sasa jamaa anamlenga master, dogo kaona. Asa mwalimu akamkinga. Allah. Hey. Kinga master. General akaamrisha kwamba acha. Acha kwanza. Ngoma iendelee. Mahojiano yaendelee. Hayuko tayari ama hayuko tayari kutoa hiyo boksi ama kutoa siri. Boksi iko sehemu gani au hiyo sanduku iko sehemu gani, au aseme siri yake ambayo kama yeye anahusika na katika masuala kama hayo. Master hakuamini. Mwanafunzi anajitoa uhai wake kwa ajili yake kumlinda yeye. Akabaki tu kucheka hivi. Alichosema tu, Mungu awe pamoja na wewe. Mungu awe pamoja na wewe milele. Da. Wachina wa kutosha, wanafunzi wa kutosha wameshapigika. Wakati yeye mwenyewe ameshapigwa tayari.
石半军，
Akamwambia Shubaje, hai.
号称兵第一武士嘛，
Akama anahitaji umuonyeshe maujuzi yako ambayo uko nayo wewe.
现在
Nahitaji upambane na huyu mtu.
是你刀法的时候了。
Akabasamu mheshimiwa. Ala. Shubaje anashuka kwenye ulingo namna hii. Akakabiliana na master. Master wakati alikuwa ameshapigwa risasi moja kwenye upande wa tumbo pembeni kidogo hivi. Lakini sasa huyu master anapiga mkono kinyama. Wachina wanaamini sana makomfu kuliko kitu kingine. Weka mtu kati. Shubaje. Hello. Akaupanga. Master anamwangalia, anamsoma. Luchalie huyo. Sina msaada naye. Haya, twende sambamba. Yeah! Haya sasa. Twende sawa. Mzee mzima anamta Shubaje. Anajaribu kuchallenge. Aha. Kupima uwezo na master. Master faagi huyu jamaa. Sukumiwa panga hilo. Hey!
Akaikataa. Tena tena. Bado. Ha. Pelekezewa kama nyingi za kutosha. Anajikuta Shubaje ananesa namna hii. Shusha chini. Ala. Nakwenda bablai. Una kweli. Tena hajatosha. Pigiza goti namna hii. Ala. Aha. Kibo. Pigwa moja ya tumbo. Ehe. Taka kumalizia hivi. Kwisha. Lakini ghafla nakutana na panga. Nani tena? Ni General mwenye alimpiga moja master. Karudi nyuma. Babake na mzee mzima anamuita Ahwa. Ala. Oho. Haya sasa.
师傅的功夫
Akaambia ni lengo moja tu mwalimu, nalohitaji mimi hapa ni kitu kimoja tu.
学生就把从师傅那儿学到的东西还给你。不用。
Sasa alimwambia kwamba ninachohitaji hapa ni kimoja tu. Nahitaji mabox na siri mzima ya kuhusu mwana. Jamaa master akakataa, akasema haiwezekani swala kama hilo. Bora tu afe. Hawezi kutoa hiyo kitu. Ala. Aha. Twende sawa. Alela, watu wanavyoikataa. Kataa panga. Pitiziwa kwenye kiuno hiyo. Lakini jamaa anaikataa. Ha. Mzito. Da, master alikuwa kwenye hali mbaya kinyama. Wakati ameshapigwa risasi ya karibia na tumbo. Pande upande kidogo hivi.
再来。
Akawa anakumbuka jinsi alivyokuwa anamfundisha mafunzo mzee mzima wanamuita Kusu ye. Ndio yaani anatumia zile style ambazo alikuwa anafundisha. Ah. Lakini wakati wa hali mbaya kinyama nyama. Hapo katika sehemu yake ya tumbo tayari inavuja damu ya kutosha. Kadri mibuti inavyozidi kupiga, hali inazidi kuwa mbaya. Da. Maskini ya Mungu. Kuja tena bado, lakini anajaribu kujitetea. Mzito kajibu shambulizi. Mzuka. Ha. Tena. Oho. Ah, jenerali mwenyewe akajua kabisa hapo amenuka. Nataka kumalizia. Ghafla akapigwa risasi ya mguu mzee. Nani tena? Hii ni kazi ya mzee mzima. Wanamuita Shubeje. Kamchinja panga nyingine. Da, master inabidi aende chini tu maana panga na risasi za kutosha tayari zimeshamzidi. Hiki ndicho anachojivuniaga wa Japani, hiyo miguu ya kuku. La sivyo kwenye kung fu hapo wa China wa Japani lazima wahame. Sasa wakati huo kumbuka kwamba Aho alikuwa anakuja katika maeneo haya. Afika nakuta akaambia nahitaji box jamani. Jana anasema nahitaji unionyeshe. Sasa Aho anachomoa panga nini kisu namna hii. Ha? Shangaa kibonga ja baba. Baba yake anamuonyesha ishara kwamba hapana, usisogee hapa. Usije katika eneo hili. Sasa wakati huo general anaamrisha akamwambia nionyeshe box liko wapi? Akamuita akamwambia njoo, njoo, njoo. Njoo nikuonyeshe. Liko sehemu gani box, njoo. Ala. General akaona ehe, sasa naenda kupata siri sasa. Naenda kupata udambu. Ah. Master kwanza akajiinua au akajizoazoa. General anasogeza, njoo nikuonyeshe box lilipo. Njoo. Hali mbaya kinyama. Akaambia unajua box liko wapi? Sogeza. Sogeza sikio. Mpaka sikio anamkatazia huku mtoto wake, hapana. Usifanye hivyo. Usije. Usije. Ala. Nzito. Ndoo moja. Ala. Oho. Sasa Ahu anataka kukuta kelele. Baba, Ahu tulia. Angalia kitu huko. Rusha panga. Asante. Ikagonga juu kwenye ubao hapo. Sasa kamanda General akamalizia namna hii. Piga za kutosha. Aha. Ahu ana uchungu kinyama. Anatamani atoke hapo. Mzazi wako ama baba yako mzazi anakutoka mbele ya macho yako. Una anayemuua, unamuona. Ala. Zaidi tu kwamba walimzidi nguvu. Wakaamua kumburuza na kuondoka naye. Sasa General amemwekea pipe. Ah, machine gun. Nyosha machine gun namna hii. Aha. Jamaa anajipelekea tu, malizia kabisa. Mbona poteza muda sana eti? Nimeshachoka kuishi. Anaambia malizia. Pumbavu we.
Malizia chini ya ua. Ua. Da. Ase, unafikiri akimuua box anaipata wapi? Na siri anaijua vipi? Yule mwenye siri unamuua. Siri itakuwa imepotea, imefukiwa. Twende sambamba. Akaambia mchukue huyu. Akaondoka naye. Bidi kumzoazoa, kumpeleka kambini. Sasa Ahua huku wamemkamata Kibonge, amemkamata Ahua sambamba. Sawa sawa. Ala. Kama wewe. Ache. Da, analia, ana uchungu mbele ya macho yako. Mzazi wako anaondoka, amebaki mnyonge, kinyama. Kilio cha kusikitika, kilio cha kujilaumu, shindwa kumsaidia mtu umpendaye.
为什么你们不让我去？
Kaambia haiwezekani kuwa hivi.
他说，
Akaambia mwalimu alituambia. Akwambia kitu gani?
他说什么？
Niambie alikwambia kitu gani?
回来。
Akaambia kawa hata kama atatokea matatizo.
是，交代你们一件事情，请师傅吩咐。
Anakumbuka alivyokuwa anaambiwa kwamba hata kama atatokea matatizo yote msimruhusu Ahu akaingia kwenye gemu hii.
那您呢？放心。
Kwa nini? Akaambia hiyo ni sheria ambayo mimi nimeipanga. Hivyo ndivyo alivyotuambia master.
要是不从他命，
Kwa nini tukashindwa kukuambia na tukashindwa kukuachia uende katika msala huu? Tunaomba tusamee. Pumbavu kabisa. Unaona baba?
二虎哥，一常告诉我不要冲动，
Ahwa. Da.
才能翻本。咱们刚才就这么冲进去，那不等于白？
Mzee mzima dingila, pigwa shaba za kutosha. Sijui kama atakuwa hai.
虎哥，你
Lakini kamanda wa jenerali wa Kijapani akaona hamna haja ya kumwachia katika sehemu hii.
跟咱们
Then akimkamata yeye ndo atajua, atazidi kutambua siri haswa. Siri kiundani iko katika sehemu gani. Akaambia baba, lazima tu nimsaidie.
所有事
Siwezi
都是因为那个盒子。
kuruhusu hili litokee. Lazima nitafanya mbinu. Akasimama. Ahwa.
我不能让你走，
Unaenda wapi sasa?
不能眼睁睁的看着你去送死！放开我！
Niacheni. Da.
鬼子肯定全城搜过咱们，
Nahitajika nifanye kitu kwa ajili ya kulinda familia yangu. Akamshika Charlie.
这地方躲起来，等风头过了再出来。
Hata kama mlinificha kila kitu, lakini kwa sasa niacheni niwe huru na nifanye kile ambacho mimi nakihitaji. Charlie akasogea mbele namna hii. Ana uchungu kinyama nyama. Ana uchungu balaa. Haya. Pande wa pili katika kambi ya Kijapani.
太君，报告大第一分队汇报，正，立即搜查。
Akawa mheshimiwa. Akaambia kila kitu kiko sawa. Akaambia kinachohitajika kwa sasa ni kumchukua huyo mateka. Sasa Charlie akaambia subiri.
你对异都很熟悉，你的传奇小队
Ni kufanya game moja ambayo amazing sana. Sasa kamanda anajadili, anaambia kwamba kuna game moja tunatakiwa tuifanye. Hiyo game itakuwa amazing sana na itatusaidia kuwapata wale ambao tunawahitaji.
这段时间好事，
Leza akasema tu kwamba sawa mheshimiwa, sisi tuko sawa.
带队人去增援东卡车。
Azidi kutoa maelekezo ya game ambayo inatakiwa ichezwe. Sasa upande wa pili kuna binti sambamba na kina Kusu ye wapo kwenye madumu ya pombe. Leo kimya, kafika sehemu moja geti ya kutoka kuingia mapolini huko. Umesimamishwa hapa. Angalia.
什么的干活？
Kawa kuna kitu gani haswa?
太君，我们车上。
Aka mheshimiwa, tuna pombe tu kidogo tunasafirisha, kwa hiyo usihofie kuhusu. Akamwambia ah, sawa.
嗯，很好。
Oh. Nataka kusearch. Binti akaona nataka kusearch tena. Gonga gonga hivi. Ah.
太君，刚刚尿，
Aka mheshimiwa, haina haja kusearch. Sasa tu kukufanyia kitu chochote hapo tukafanyia mambo fulani.
我们走吧。
Mambo yote yakawa sawa.
有钱。
Aha, basi hivi kidogo hata pesa.
这个，
Kama basi sawa, kama ni kapesa haka hapa. Asisearch. Kwa hiyo ni sehemu ya usalama, yani anasema kwamba ni vitu vya usalama kabisa. Aha.
谢谢太君。
Kama basi asante mheshimiwa. Anaondoka. Binti anatembea, ghafla simu inaingia wakati huo. Kama mheshimiwa. Sawa. Sawa mheshimiwa. Ah, nini tena?
战术有令，人禁止通行。
Akaambia subiri kwanza. Inahitajika kisachiwe gari hiyo. Oho. Haya tena. Wakati huo wazee wazima kina Kusu hiyo anataka kupita katika geti la mwisho kabisa, lakini sasa ghafla inapigwa simu, inasemekana kwamba hakuna gari yoyote, hakuna mtu yoyote kutoka katika maeneo haya, na gari inahitajika isachiwe na iangaliwe ina nini ndani, maana mgogoro tayari ulikuwa umeshatokea katika maeneo ya huku ndani ambako wanatoka. Kwa hiyo watu wanatafutwa Ahua sambamba na Kusuye wanapitaje kwa mfano katika maeneo haya? Tuende sambamba katika 12 ya mashine smart bomba kabisa, wanaita The End of Japanese. Sambamba na DJ Sunili wa Homeboys Family, chama la wana, tunazidi kusonga mbele.